Kristo pia ni hazina. Kristo ni hazina. Na kuna tofauti kati ya kitu kilichofichwa na kitu kilicho wazi. Kitu kilicho wazi kinaweza kikazoeleka tu, lakini vitu vilivyofichwa ni vya thamani na vinatafutwa sana. Mfano, kuna tofauti kati ya madini na viazi. Ijapokuwa vyote vinachimbwa, madini yanachimbwa na viazi pia vinachimbwa, ila kuna tofauti kati ya kiazi na madini, kati ya kiazi na dhahabu. Hiyo tofauti ni kubwa. Viazi huwezi kuvitafuta kwa shida. Viazi unalima tu, kwanza kikisha iva utaona kimepasuka, tuta limepasuka na chenyewe kimeonekana.
Amen.
Haina haja ya kukihangaikia kiazi, ijapokuwa vyote vinachimbwa. Lakini madini sasa madini, dhahabu. Dhahabu hauipati kikawaida haraka haraka. Dhahabu haionekani haraka haraka.
Ndio.
Dhahabu inakuwa imefichwa mbali sana. Na ndio maana unaona watu wengi wanaangukiwa na vifusi. Wanaangukiwa na vifusi wakiwa wanatafuta dhahabu, kwa sababu dhahabu ina thamani nyingi. Hilo hujaona watu wakiambiwa kuna viazi mahali fulani wakaenda wakakimbia kwenda kuvichimba. Viazi hata sokoni vinauzwa 500 500. Lakini madini ukipata kwa mkupuo unaweza kutoka na milioni 20, milioni 50, kwa sababu ni vya thamani.
Ndio.
Na kama ni vya thamani haviko juu juu.
Yes.
Tukisema Yesu ni siri iliyofichwa, imefichwa kweli, lakini iko wazi kwa wale waliompokea Yesu, kwa wale waliomwamini Yesu, kwa wale walioipokea neema.
Yes. Amen. Yes. Ndio.
Hiyo siri, hizo dhahabu ziko wazi kwetu. Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Hey. Kuna watu wanaangukiwa na vifusi kule kwa sababu anatafuta dhahabu. Hapo Mwakitolyo, madini ya Mwakitolyo mwaka 2025, watu karibu watano walishaangukiwa na kifusi.
Amen.
Shinyanga hapo zaidi ya watu 25 waliuawa kwa kuangukiwa na kifusi, wanatafuta dhahabu. Hebu sema dhahabu.
Dhahabu.
Hilo hujawahi kuona mtu anaangukiwa na kifusi cha tuta la viazi?
Yes.
Hujawahi kuona?
Ndio.
Watu wanashindania, watu wanapambania, watu wanatafuta vitu vyenye thamani vilivyofichwa mbali. Madini ni mpaka ya chimbwe, ni mpaka uwe na leseni ndo ya chimbe.
Yes.
Lakini pia wengine wale wakubwa, a large scale miners, hawa wana leseni pia ya uchimbaji, special mining license, na wao pia wanachimba dhahabu. Hujawahi kuona mtu anaambiwa ili uchimbe kiazi lazima uwe na leseni.
No, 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 no.
Uwe na leseni ya biashara, hamna. Ila madini huwezi kuyachimba hivi hivi, lazima wakukamate na ufuate utaratibu. Sasa Yesu ni siri iliyokuwa imefichwa tangu zamani, lakini Biblia inasema sasa, sema sasa.
Sasa.
Hiyo siri imefunuliwa. Itakuwa ni kitu cha ajabu kama usipoiona hiyo siri.
Amen.
Hiyo siri niko mahali hapa ninaihubiri, itakuwa ni jambo la ajabu kama macho yako yamefichwa ili usione hiyo siri.
Ni hasara.
Yesu alipaswa kugombaniwa kama watu ambavyo ukiwaambia sasa Marunga ufugajini kuna dhahabu, watu watatoka mjini, wanaume watatoka mjini na majembe, utaona wanakimbia wanaelekea ufugajini. Ila Yesu ni wa thamani kuliko hata dhahabu. Yesu ni wa thamani kuliko hata madini yoyote unayoyajua. Yesu ni wa thamani. Lakini watu kwa nini hawamkimbilii? Kwa nini watu hawamkimbilii Yesu? Kwa nini watu hawamkimbilii Yesu? Kuna shida. Macho ya wanadamu, shetani, Biblia inasema hivi. Kwa nini unajua shetani anagombana na watu ili wasione thamani ya Yesu kwenye maisha? Ili waone walokole ni watu wa kuhangaika hangaika, walokole ni watu wa kulialia. Hiyo sio kweli. Huo ni upofu ambao shetani huwa anauachilia kwa watu ili wasimwamini Yesu. Akipita karibu na kanisa akaona walokole wanalia, anasema sasa sitaki dini za namna hii, nataka dini za wastaarabu. Lakini kuna mtu mmoja anaimba wimbo mzuri sana, anaitwa Boni Mwaitege anasema ukiniona nalia usinishangae, ninawalilia ndugu zangu ambao hawajamwamini Yesu ili waokoke, ninawalilia ndugu zangu. Ukiona tunalia kanisani sio kwa sababu tuna matatizo, ni kwa sababu tunakulilia wewe ulioko mtaani uokoke. Sema amen.
Amen.
Tatizo lako ukienda kanisani hawa watu wanalialia. No, tunalia kwa ajili ya ndugu zetu ambao ni wavuta bangi, wadogo zetu ambao ni makahaba. Hatutaki waachwe na Yesu atakapokuja. Tunatamani tuone na wenyewe wakiambatana na sisi kumpokea Yesu atakaporudi mara ya pili. Hatulii kwa sababu tuna matatizo mengi, tunalia ni kwa sababu tunakuonea huruma wewe mtu wa Mungu ambaye tunahubiri Injili ya Kristo na uiamini. Tumeleta mara ya kwanza haujatuamini, tumeleta mara ya pili haujaiamini. Ndugu yangu, mimi mwenyewe nikirudiki kanisani ninalia, ninatamani hao watu macho yao yangefunuliwa ili wapate kuijua na kuiona isiri.
Amen.
Hey.
Yes.
Usizani walokole tukiwa tunalia tunatia huruma, sio kweli.
No.
Tunalia kwa sababu tunaona ndugu zetu wanaangamizwa na pombe.
Ndio.
Maisha yao yamekuwa maisha mabaya kwa sababu ya pombe. Wameharibiwa kwa sababu ya pombe, wameharibiwa kwa sababu ya sigara, wana magonjwa, wanapitia kwenye mazingira magumu. Na ndio maana huwa tunamlilia Mungu ambaye ndio msaada wa kweli. Sema amen.
Amen.
Hey, tukalie kwa nani? Tukalie kwa nani? Kwa sababu machozi yetu yamehifadhiwa kwenye vitasa vya mbinguni. Mungu hataacha machozi yako yaanguke, yadondoke. Ukilia kwa mme wako, machozi yatadondoka chini, kama kuna kamea pale katastawi. Ukilia kwa bosi wako ili usifukuzwe kazi, hayo machozi yataanguka chini. Kama yanatosha kudekia, watu wangeyadekia. Ukilia kwa mwenyekiti wa mtaa, hayo machozi hayana faida. Hayo machozi hayatakusaidia. Ila ukilia kwa Yesu, Biblia inasema machozi yetu hadi makamasi yanakuwa yametunzwa mbinguni.
Amen.
Yamewekwa akiba kwa ajili ya siku nyingine.
Amen.
Siku moja watoto wako wanaingia kwenye taabu, wanataka kupitishwa kwenye moto na shetani. Mungu akiangalia yale machozi uliokuwa unalia ili watu waokolewe, Mungu anasema hapana, huyu mtoto sitamwacha aingie kwenye shida, kwa sababu mama yake aliwaombea watu waliokuwa wamepotea kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Alikuwa akilia kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka. Alikuwa akilia kwa ajili ya walevi. Alikuwa akilia kwa ajili ya wavuta bangi. Leo Mungu hataona machozi yako yanakuwa bure. Chozi la mama anayelia kanisani ili mme wake abadilike, hilo chozi huwa halipotei.
Amen.
Halipotei.
Amen.
Chozi unalolia kwa ajili ya taifa la Tanzania huwa halipotei. Biblia inasema yote yanatunzwa katika kitabu cha Mungu. Yote yanatunzwa katika vitasa vya dhahabu. Yanatunzwa, hayapotei. Kwa hiyo akikwambia kwamba walokole wanalialia maisha yao, wamepigwa na maisha, walokole ni maskini, sio kweli. Tunalia ili wewe usaidike, ili msaada wa Mungu ufunuliwe kwenye maisha yako. Sema amina. Hey, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4.